Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wenzangu wa Korogwe, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote naomba mimi niseme na ni declare interest kwamba mimi binafsi ni mdau mkubwa wa bandari. Ni mdau mkubwa wa bandari kwa sababu naamini kuwa bandari ni kiungo muhimu ambacho kikitumika vizuri kinafungua uchumi wetu, kinabadilisha uchumi wetu. Na ndio maana nilipofika hapa Korogwe, nadhani wote ni mashahidi. Mzee shehe wangu Mzee Mhina, tulikuwa na bahati ya kumwalika Shehe Mkuu na Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir kwenye iftar tulioifanya kipindi kile cha Ramadhani. Na nilipopewa nafasi ya kutoa salamu, nilisema nina matamanio makubwa sana ya kilio kikubwa cha wanamji wa Korogwe kuwa na bandari kavu kitimie ndani ya muda ambao nitatumikia hapa Korogwe. Na ndugu zangu wana Korogwe, matamanio yale hayakuishia kama matamanio. Walikuja watu wa bandari ofisini kwangu, ujumbe mahususi, tukajadiliana, nikawauzia hilo wazo. Na hata hivi karibuni kulikuwa kuna ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwenye bandari yetu ya Tanga. Nikakutana pale na naibu mkurugenzi mkuu mtendaji wa bandari, Mamlaka ya Bandari Tanzania. Nikamkumbushia juu ya adhma na kiu kubwa ya wanakorogwe, hususan wanakorogwe mji, kuendeleza eneo lao la bandari kavu. Na akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hilo jambo ni jema. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipambanua kama serikali inayotenda sana, maneno kidogo. Tutafika Korogwe, tutafanya tathmini yetu, tutashirikiana aidha kwa budget ya mamlaka ama kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, tuliendeleze hilo eneo lenu. Lakini hatukuishia hapo wanakorogwe. Tulitengeneza hapa safari. Mwenyekiti, wewe ni shahidi wa chama, mwenyekiti wangu wa halmashauri na wewe ni shahidi. Tulibeba hapa jopo la watu wasiopungua 80, haijawahi kutokea, kutembelea bandari yetu ya Tanga ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza pale si chini ya mamilioni 400 kuboresha bandari ile ili iwe na uwezo wa kubeba mzigo mzito zaidi, ili ukanda huu upunguze gharama za kupeleka mzigo bandari ya Dar es Salaam, tukapeleka mizigo yetu bandari ya Tanga ili tupunguze gharama, na tukipunguza gharama, bei ya bidhaa zetu zinakuwa za ushindani zaidi. Sasa na sisi hapa tuna mazao mbalimbali, tuna chai, tuna mkonge, tuna mazao ya chakula. Nikasema si mbaya tukaanza kujiwekea mkakati. Na tukafika pale tukajionea, na baada ya pale nikakaa na wawekezaji wakubwa wa eneo hili la Korogwe, na kuna mikakati tumejiwekea, tutaendelea nayo na tutawataarifu muda mwafaka ukifika. Sasa mimi niseme mimi ni champion wa bandari Tanzania na ni balozi wa kujitolea kwenye haya masuala. Sasa ilipofika hatua hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu yule, tumpigie makofi mengi ya kumpongeza. Sio kitu rahisi kwenda kinyume na mazoea. Kwenda kinyume na nini? Na mazoea. Watu walizoea twende hivi, yeye akasema hapana. Hii hali imekuwa ni tia maji tia maji, yani kila siku ikija ripoti ya CAG masuala yanayoibuliwa ni yale yale. Lakini dawa mwarobaini ule haukuwahi kupatikana.
Sasa kwa utashi wake wa Mheshimiwa Rais na ushauri ambao aliupata, wakasema hapana, lazima tuimarishe bandari yetu, miundombinu, lakini uendeshaji wake uendane na mahitaji ya kileo, lakini utusaidie Tanzania kukaa kimkakati. Ndugu mwenyekiti, ukizungumzia Tanzania tumehudhuria midahalo mingi. Unajua ukihudhuria sana midahalo unakuwa ni mtu wa kuzoea midahalo, lakini huzoei action. Ikija kwenye action tunataka tena midahalo. Sasa ukienda kwenye midahalo mingi, watu wengi wanasema Tanzania is a sleeping giant, kwamba Tanzania ni kama jitu fulani hivi kubwa, lakini lime nini? Limelala. Tafsiri yake nyepesi ni nini? Tanzania ina rasilimali za kutosha, ina uwezo mkubwa, potential yetu kuwa uchumi mkubwa barani Afrika ni mkubwa, lakini tumeendelea na nadharia, hatujaenda kwenye uhalisia. Ndio maana watu wanasema Tanzania is a sleeping giant. Nilivyokuwa natumikia kule Dar es Salaam, ukienda bandarini pale, zikija zile magari mengi magari mengi, lakini magari yale mengi ni on transit, yanaenda Zambia, DRC, Burundi, yani nchi kama 8 7, na hayo ni magari tu. Kwa hiyo unaelewa ni kiasi gani tukiamua kama nchi kujisimamia vizuri, yule aliyetamkwa kama sleeping giant anakuwa giant ambayo yuko macho na ananguruma na anachanga buga huko na anatibua tibua, na tunafikia malengo yetu. Sasa huko ndio Mheshimiwa Rais amesema mimi sitaki tena kwenye utawala wangu Tanzania isomeke kama sleeping giant. Lakini sehemu yoyote ni mashahidi, ukifanya maamuzi yoyote magumu mazito, sio rahisi, sio rahisi. Kwa sisi Wakristo, mchungaji wangu, wote tunafahamu safari ya Yesu Kristo kwenda pale msalabani ilikuwa ni rahisi? Haikuwa rahisi, lakini akabeba ule msalaba, akasulubiwa, lakini utukufu baadaye ukaja. Sasa hata hili watatokea watu ambao watatumia nafasi zao, taaluma zao kupotosha, kwa sababu pengine wana maslahi binafsi. Lakini mimi naamini na naomba ninyi pia twende na imani hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alifanya hili jambo likapitishwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hakuishia pale, akalipeleka hili jambo kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na kama nilivyoelezea pale mwanzoni, waliketi na wakawasilishiwa taarifa, wakaichambua, wakapitia, wakaridhia. Na katika maazimio yaliyoazimiwa kwenye kikao kile ni kwamba hili jambo linalotaka kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni jambo jema, liendelee. Kikubwa kwa sababu kumekuwa na sintofahamu na pengine kuna wengine wameshikwa pabaya, wanaona hili jambo likifanikiwa kwanza litatoa credit kwa Chama cha Mapinduzi.
Lengo likiwa ni moja tu, kuonyesha kwanza ushirikiano wetu na umoja wetu katika kuisemea na kuitetea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaposema kwamba tunaisemea na kuitetea serikali, sio kwa sababu kuna makosa imefanya, hapana. Tunaisemea na kuitetea kwa sababu kuna mambo mengi ya usahihi ambayo yanafanyika ndani ya nchi hii.
Sasa inapokuwa kwa sababu moja au nyingine, aidha kwa makusudi au kwa kutokujua, inatengenezwa sintofahamu na upotoshaji, ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuweka sawa na kurekebisha upotoshaji huo. Na hii ndio sababu ya mimi kufika hapa. Kwa ningependa pia wale ambao wanajaribu kupotosha au kusema tofauti, kwanza watambue hii sio ligi ya kushindana nani anajua kusema sana na nani hajui. Tunachokifanya sisi ni kuzungumzia au kusema mustakabali wa nchi yetu, maslahi ya nchi yetu na nini Watanzania wanakitaka kutoka kwetu sisi ambao tumepewa dhamana ya uongozi, na nini tunachokifanya sisi kama serikali kutimiza yale ambayo tuliyaahidi kwa wananchi wetu. Haihitaji rocket science kujua kwamba kuna watu hawawezi kufurahia kuona serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanikiwa katika yale walioahidi, kwa sababu kufanikiwa kwetu ndiyo kufeli kwao. Kufanikiwa kwetu hakuwanyanyui wao, kwa sababu wanaona kama nafasi ambayo wanadhani wangeweza kufanya wao, sisi tunafanya. Kwa ni lazima tuweke sawa. Kwa mimi pia ni kupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa hatua hii ambayo umeichukua, ikiwa ni maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kiongozi wetu wa chama, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anayekuja kwenye wilaya yetu na mkoa wetu wa Tanga. Kwa nakupongeza sana.
Bandari imekuwa ni lango kuu kwetu la kiuchumi, hasa bandari ya Dar es Salaam, lakini na bandari ya Tanga na bandari zingine katika bahari ya Hindi, lakini na katika maziwa makuu. Lakini tukiangalia historia kidogo, tumekuwa bandari zetu hazifanyi kazi na hazina mafanikio sana. Ni kwa nini? Hali hii ndio imepelekea Mheshimiwa Rais pamoja na wataalamu wake na baadhi ya mawaziri kuamua kutafuta mwekezaji. Niweze kutoa historia kidogo. Mwaka 2016 nilikuwa mmoja wa wajumbe watano ambao tuliteuliwa na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi marehemu John Kijazi, Mungu amweke mahali pema peponi, ambapo tulitembelea bandari kama nne hivi. Tulienda Mombasa, tulienda Durban South Africa, tulienda Mozambiki Beira. Yote hii ni kuangalia ni kwa nini wenzetu wanafanyaje kuweza kupata mizigo. Kwa ukiangalia historia toka mwanzo, bandari yetu imekuwa haifanyi vizuri. Na kwa nini? Na sisi wenyewe, lakini pia kuna vita ambao kama vya kibiashara.
Sasa tarehe 10 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2023, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nikiwa sehemu ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulipitisha azimio. Azimio tulipitisha kwa mujibu wa mamlaka na majukumu tuliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipitisha azimio kuiridhia serikali, kuridhia makubaliano yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Falme ya Dubai kuhusu uwekezaji na uendeshaji wa bandari kwenye nchi yetu. Tangu kupitishwa kwa azimio lile kumekuwa na mijadala, kumekuwa na mawazo, kumekuwa na maneno, na kwa kuwa nchi yetu ni nchi ya mfumo wa kidemokrasia, mijadala ni sehemu ya tabia za demokrasia na tunaiunga mkono mijadala. Bahati mbaya tu ni pale ambapo mijadala hiyo ikienda kwa namna isiyo sahihi na namna ya kupotosha na kubadilisha ukweli, hapo ndipo changamoto kidogo kwa mijadala inapoingia. Sasa kumekuwa na mijadala mingi tangu tumepitisha azimio. Ilianza kidogo kabla, lakini hasa imekuwa baada ya kupitisha azimio lile. Na kumekuwa na mawazo tofauti tofauti sana. Sasa nimesema mijadala mimi sina tatizo nalo. Tatizo langu ni mijadala ikiwa inatoka kwenye uhalisia, ikiwa inatoka kwenye ukweli na kuweka vitu visivyo vya ukweli. Sasa na ukitaka kujua kuna shida kidogo, tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, mwezi Januari ya mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza Ikulu pale alitoa taarifa ya kuruhusu au kuondoa lile katazo lililokuwa limewekwa kwenye mikutano ya kisiasa ili kuruhusu vyama vya siasa na viongozi wa kisiasa kufanya mikutano.
Lakini wote mtakuwa mashahidi, tangu mwezi Januari Mheshimiwa Rais aliporuhusu mikutano, hao waliopaswa kwenda kufanya mikutano hawakuwa na ujasiri wa kufanya mikutano, wala hatukuwaona wakipita kufanya mikutano kwa sababu nadhani ajenda haikuwepo. Sasa limekuja jambo la bandari, wenzetu wamepata ajenda, wanapita kila mahali, wanaita vyombo vya habari, kila siku wanazungumza, kwa sababu ndio ajenda ambao wameipata sasa. Na ili iwe ajenda kwao ni lazima waiseme kwa namna ambayo inaweza ikawafurahisha wao, lakini pia inatoa na kuondoa ule ukweli na uhalisia ambao upo. Sisi kama wabunge tulipitisha azimio tukiwa na akili timamu, tukiwa tumelifanyia kazi ya kutosha, tukiwa tumejiridhisha kwamba ni azimio ambayo tukilipitisha makubaliano yale yanakwenda kusaidia mustakabali mzuri wa nchi yetu.
Ndugu zangu, haswa watu wa Korogwe mjini, mlinichagua mimi kama mbunge wenu nikawe mwakilishi wenu bungeni. Kimsingi lilikuja bungeni tupitishe azimio ya makubaliano kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai. Ndugu zangu, mimi binafsi kwa utaalamu wangu ambao ninao, niliamua kuchukua homework kupitia makubaliano yale bila kushawishiwa na mtu. Nilisoma zaidi ya mara 10 kabla sijaingia bungeni. Kimsingi nimejiridhisha kabisa pasipo na mashaka kwamba makubaliano yale kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai yanaenda kuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana mimi nikawa sehemu ya watu ambao wameunga mkono makubaliano yale ya uendeshaji na uendelezaji wa bandari zetu hapa Tanzania. Kwa ndugu zangu, baada ya kupitisha makubaliano yale, pamezuka mambo mengi ambayo yanawachanganya Watanzania na Watanzania wamepata sintofahamu nyingi kutoka kwa watu ambao hawana nia njema na taifa letu, hawana nia njema na maono ya serikali yetu ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama aliahidi kuifanyia makubwa nchi yetu kwenye sehemu za uwekezaji, kwenye ajira, na alijiridhisha kabisa kubinafsisha bandari yetu, kuwapa wawekezaji itakuwa na tija kubwa kwenye nchi yetu na tija kubwa kwenye taifa letu.